Ni aje mambos. Hope mko fiti. Leo chai nayo ni thermos mbili, so sit on the screen. Tap tap guys. Juu leo udaku iko on the top with handle kimnyoo. Boom. Ni aje mambo za madai za mawazo, mko fiti, mko chonjo, mko fresh. Bu. Heri wa afya. Kama kawa kama dawa, monyo. Episode ni 2 thermos mbili za chai. So before tuanze guys, pia nawakumbusha subscribe kama huja subscribe, finya kale kakengele, na pia usisahau kucomment, share, like zote, na God pia atakubless. So bila kuwapeleka mbali, hapa hapa tu nawakumbusha kwa game ya Friday, ya Sunday ya Manchester versus Arsenal. Hey, manze, hiyo game imeleta vituko mingi vibaya manze. Hapa juzi tumezika mmoja wa Arsenal, maana amejihang ati juu Arsenal imepigwa. Manze Trixie, hatuna mia mia ya kuchangia. Kimoda, hatuna soso ya kukuchangia. Toxic. Hiyo mia man iko na kazi. Usijinyonge juu ya football. Football isikufanya ati ukue like unaenda kukula unataka kukata ugali. Bro, manze jo, si lazima. Na ukifanya yote tutakuwa tu pamoja. So umekuja mmezima all that shit na hii game ulicheza on Wednesday, on Tuesday mkaua katimu bao 3 ama ni 4, hata sijui, mlikazima. Manze pale hivyo nilipatana na vituko mingi pale status. Tumekaua, tumelipisha. Tupatane Tuesday. Tupatane Tuesday date 3. Kisu asubuhi. Trixie asubuhi. So nitaingilia kwa ile story ya episode 1 yangu. Mazee mimi niko happy. Mosiria. Sasa nataka utuambie sasa utaongelea wapi? Mazee kumbe huku nje mambo ni different. Hey! Ati nimefanya research yangu mazee, nimepata udem kumbe mpaka kuna site. Ashaingia site, mpaka ako na account huko XXX. Mpaka like anafanya hii kitu like okay, kwa hiyo unaona hizo video zake huko XXX akinyonga. Manze udem ananyonga, anasema ati huyu boy child manze alimuexpose. Manze si la, mimi niko sure alikuwa atakatuma do. Na juu sasa Mosiria ulijioneshanisha sana venye unatetea huyu dem. Sasa tunataka tuone kama unatetea boy child. Tuone kama boy child atapata justice. We need justice for that man, for boy child. Simulitetea sana dem ati girl child, girl child. Acha tuone kama nini itapatikana, justice ya huyu boy kama itapatikana. Na sisahau nitafuatilia mpaka ni wa make sure, ama sita make sure juu wenyewe mimi sina any power, nijue kama hii kitu itawezekana. Juu sasa kuongea ukweli yenyewe sisi ma boy child tunafinyiliwa. Na tusipofanya tu hiyo kitu sijui vile kutaenda man. Lazima tu tupate justice kwa huyu boy na huyu dem pia atendwe vile tu alitenda huyu boy. Na mimi kama mimi ni huyo boy niko sure. Kama mimi ni huyo boy, mimi ningempeleka mbele, ningemsue. At least hata mimi nipate justice kama venye tu udem alikuwa anataka justice. Alikuwa anataka 50 million. Jika boy alitoa ama hakutoa 50 million. Manze na hii Januari ya kumekaza, ukiwekelea 50 million inakuwa ni kibarua ngumu. Manze then napata kuna another story na trend huku nje mneti. Kuna mzae tu ako na courage ya kudoze na mtoi wake. Manze it's so sad manze. Inauma. Udem ilibidi amekata ugali. Ende akabonge na Moses huko hivyo juu. Abraham, Eve. Na ajue Mary baba ya Yesu vile anaendelea. Manze ni mbaya sana. Unapata kama mzae una doze na mtoi wako na masaa ingine manze hiyo story ni sad, ni sad. Inauma. So we parent, tosheka na kitu uko nayo. Then kama unahanya, enda ukahanye huko nje. Acha kuhanya kuna mtoi unalalaje na mtoi wako? Is it no, it's not fair manze. Si poa. Si healthy. Pia kwani hii justice manze, kwani mnatakanga aje? Mimi naweza penda kujua vile mnatakanga juu wenyewe manze inauma. So hard. Unapata huu mtoi Hiyo story imesemekana sijui huyo mtoi mzae wake alianza kumharass tangu akiwa class 6, hata si class 6, tangu class 8. Na then anamthreaten, anamwambia, ukiambia msee hii story mimi naku manze. Hii tunaishia wapi? Tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi Kenya? Manze, sisi maboi pia, hata kama tunataka justice, pia tuangalie pande ingine, ni nini hiyo tunafanya kwa mtoi wetu? Manze, girl mtoi mdogo ametoka tu shughuli yake tu polite, ametoka shule on a Friday, then saa tu ndio huyo wewe baada tu ushughulike, afu kuharibu kabisa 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 kabisa. Huyo mzae ni pasi, ati ukipatikana umevaa ka mini skirt unafukuzwa hiyo church, unaambiwa enda uvae vizuri. Then pale hivyo behind the tent manzee, una doze na mtoi wako, unamharass manzee. Huo mtoi ilienda hapa akakata ugali. Sahii huko hivyo anabonga na akina Moses, anawajulia hali wenye wanaendelea. Na ajue mbona Eve ametupitisha all this akiwa na Adamu. Mimi naweza taka tu justice ya huo mtoi. Then pia justice ya huu boy wetu, huu dem mwenye alisue, jina maybe naweza kumbuka, ni Marion sijui na Naipei. Marion Naipei place huko. Manzee, mimi naweza taka kujua yani huu Msiria kama anaweza saidia huu boy. Si alisaidia dem? Dem alisema hajai exposiwa, hajai jiexpose. Sasa hii tumepata account yake huko hivyo XXX akifanya hii mambo yake, akinyonga. Yena alishika nini, hakuna tofauti. Hakuna. Tushaona, tushajua. Ni nini ingine una hide? Then sasa ati juu sasa umefunuliwa aga, ati juu tumeona aga yako inaleta noma. Bro manze, it makes sense. Pia tujali maboy. Wacheni kufavor tu hawa madem tu kila time. Tuwajali. Msiria, place huko. If unaweza tu nisikia. Pia tunataka tu justice ya huyu boy. Alisuiwa, walimkimbiza. Juu ni boy child. Ingekuwa ni girl dem, haingekuwa. Juu sasa ni girl dem. Sasa tuone kama itaenda place. Itaenda up tu hapa tu. Haitaenda. Haitaenda far. Manze bana jo. So hurting. Na inauma sana. Na kama tu unani watch, jua tu mambo si rahisi. Then kama wewe ni youth unapitia mambo, siogope kushare na msee. Share na msee mwenye unajua hata kuexpose, mwenye unajua hakuna mambo atakupitisha mbaya. Like hata share story zako huko nje. Make sure tu unatafuta tu huo msee mwenye mko open. Hata kama ni kwenda therapy, ishia. Mimi najua everything itakuwa fine, itakuwa wagwan. Hata kama wewe dem bana jo. Ukifeel kuna mzae tu ama mzae wako tu anakuthreaten hapa hivyo ati ndio mlale na yeye. Enda kwa makarao. Bonga na yeye vizuri. Kama makarao itakuwa na mambo mingi. Then me I'm very sure kama huyo dem angefika kwa makarao, huo mzae angearestiwa. Na kama angearestiwa, huyo dem angejinyonga. Manze jo. So tuangalieni hapo sana. Na without further ado, see you next time, episode 3. So nawapenda guys, msisahau bana subscribe, like, share na pia comment. So see you next time. Roka tafaya boom.